Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza.
Karibu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu. Nilikuwa naumwa kansa ya ziwa. Nilipokuja Jumatano mchungaji akaniombea.
Sema kwanza unaitwa nani na umetoka wapi?
Naitwa Maxilina Charles. Natoka Mbezi Juu.
Amempigia Bwana Yesu makofi.
Napenda kumshukuru Mungu.
Ni nini ulikuwa unapitia? Ni jambo gani lilikuwa linakusumbua?
Nimeumwa sana kansa ya ziwa.
Ulijuaje kwamba unaumwa kansa ya ziwa?
Nilienda hospitali
Hospitali gani?
Mwananyamala, wakasema wakate ziwa kipande kidogo ili wapate sampo ya kupata ugonjwa. Wakawa wamekata sampo wakapeleka Muhimbili. Tulivyoenda Muhimbili, baada ya wiki moja tukaenda kuchukua majibu, wakasema unaumwa kansa ya ziwa. Nikasema haya, wakasema mwende Ocean Road.
Ulikuwa unajisikiaje wakati wote huo?
Nilikuwa najisikia vibaya sana, yani ziwa lilikuwa linaniuma, linavuta. Nilikuwa sina amani kwa kweli.
Okay. Wakati wote au muda mchache mchache?
Yani maumivu yalikuwa yanakuja, yanavuta kwa kasi, baadaye yanatulia, baadaye tena yanarudi.
Na titi lako lilikuwa linaonekanaje?
Yani ziwa langu lilikuwa limevimba sana, lakini baada ya maombi namshukuru Mungu limepungua.
Ngoja kwanza, titi lilikuwa limevimba na unasema ulikuwa unasikia maumivu makali. Okay. Na nini sasa kilitokea?
Yani kilichotokea, namshukuru Mungu, nilikuwa siwezi hata kutembea, hata kuongea nilikuwa siwezi, hata kula nilikuwa nalishwa, lakini namshukuru Mungu baada ya maombi.
Okay. Kwa hiyo sasa ni nini kilitokea mara ya kwanza?
Yani nilikuwa nalala tu, naamshwa, naogeshwa kama mtoto mdogo, lakini baada ya maombi siku ile nilipokuja ukaniombea,
Ngoja kwanza, kabla ya hapo kuna watu walikutembelea nyumbani?
kina mama Jackie walikuwa wanakuja nyumbani wananiombea, na Moses walikuwa wanakuja nyumbani.
Okay. Okay, nini sasa kikafanyika?
Baadaye yani namshukuru Mungu, yani sasa hivi ziwa limepungua kabisa.
Kwa hiyo ukaja kanisani.
Baadaye yule mama pale, Mama Libe, akanipitia akaniambia twende kwenye maombi, nikasema haya twende.
Okay.
Ndio siku hiyo tulivyokuja hapa mkaniombea pale.
Okay. Sasa huyu mama alikuja kwenye wa Jumatano tunakuwa na maombi, lakini yeye alikuja siku ya Jumatano kuombewa, na niliona kwanza nilikuwa nafikiria bana anaumwa COVID, anaumwa corona. Kwa hiyo mkao wangu ulikuwa tunakaa kwa maana ya kwamba baada ya hapo tumwekee mikono apone kwa jina la Yesu Kristo, sababu alikuwa hawezi kusimama na alikuwa amekaa na anakohoa na nini ya.
Ndio.
Sasa baada ya kumaliza maombi nikaona kwamba ni vizuri tumuombee, maana ingawa sio siku ya maombezi, ingawa sema tumuombee. Kwa tukamsimamisha akasimama, akakaa kwenye kiti. Kwa tulipoanza kuombea, kumbe alikuwa mapepo. Kwa mapepo yakalipuka, akaanguka chini na tukaweka mikono, wale wamama waliokuwepo wakatusaidia kuweka mikono kwenye titi. Na nini kilitokea?
Baadaye nilijisikia nguvu kabisa, nikatembea na kutembea, nikasikia mwili wa baridi. Nilikuwa nasikia mgongoni ni pazito sana. Yaani hata kusimama nilikuwa siwezi.
Kwani ulikuwa unasikia uzito, maumivu?
Nilikuwa nasikia uzito sana, maumivu, miguu imekufa ganzi.
Lakini baada ya yale maombi nini kilifanyika?
Baada ya yale maombi, yani nikasikia upepo kabisa, yani nikajisikia mwepesi sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana mchungaji.
Ya. Na kwenye ziwa lako nini kimetokea?
Yaani ziwa langu sasa hivi hata haliumi kabisa, yani limetulia kabisa.
Hallelujah.
Na kule hospitalini ulikuwa umepiga picha?
Hospitalini sijapiga picha, sema nilipiga x-ray, nikapiga na ultrasound.
Okay. Hizo nani unazo?
Amna makaratasi walisema yanabaki huko huko.
Okay.
Ila kesho tena tunaenda kuangalia wingi wa damu, walisema tarehe 29 turudi Tuangalie wingi wa damu unaendeleaje.
Ya kwenye picha, lakini unaweza ona kwenye chumba cha maombi pale mama anakimbia sasa. Wakati huo alikuwa hawezi kutembea, alikuwa anakuja na magoti, lakini hapo sasa tumetoka kumwombea, anakimbia, japo hiyo picha imeinama hivi, lakini at least tunaona anakimbia kwenye kile chumba cha maombi pale. Jamani, tungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa hiyo kule hospitalini walikuambia unarudi lini?
Kule hospitali waliniambia nirudi tarehe 29 kesho waangalie wingi wa damu.
Ili waanze kufanya mionzi.
Hamna mionzi, walisema wanifanyii kwa sababu sina uvimbe.
Kwa walikuwa wamepanga kufanya nini?
Walisema tarehe 31 ndio wanaenda kuniwekea zile dawa ambazo zinapita hapa kwenye mishipa. Wakasema zinakusanya ugonjwa ukae kwenye ziwa ili usisambae sehemu nyingine. Kwa hiyo nimeandikiwa dilipu 6. Kwa hiyo nimeshatumia 2, bado kama 4 hivi.
Lengo lao walikuwa wanataka kukata ziwa.
Lengo lao wamesema nikimaliza hizo dilipu watanipa barua niende Muhimbili ili wakate ziwa.
Haitatokea kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema haitatokea kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Yeyote ambaye amepanga kuchukua uzima wako, huo uzima utabaki kwako katika jina la Yesu.
Amina.
Yale aliyokusudiwa kwako hayatakupata wewe kwa jina la Yesu. Huu ni ushuhuda. Nataka uende tena kule hospitalini waambie nimeombewa kwa jina la Yesu na hivi ndivyo ninavyojisikia.
Amen.
Kwa wakuangalie tena na uje na zile x-ray, waambie nataka kule kanisa wanataka kuzipata ili tupate kuweka ushuhuda vizuri.
Sawa.
Jamani, Yesu ni mzuri. Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Barikiwe sana. Hallelujah.